Limekuwa kama zombi za mwamwa. Waichukucha, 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 wewe na kuacha kiporo. Kesho unaenda kulima mpunga, wacha nikutese tu leo. Waichukucha, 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 huyuyuya, waichukucha, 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 huyuyuya, waichukucha, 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 huyuyuya, waichukucha.
Habari yako kaka?
Mpangaji mpya eh?
Eh, nimehamia jana, naona tunapishana, mimi nimeingia, wewe unatoka.
Nakuonea huruma sana.
Bado hamjasema wapangaji wangu, bado hamjasema, na mtasema tu mpaka mseme, bado hamjasema. Mimi ndo baba mwenye nyumba bwana, eh? La ya nyumba bwana, ukiwa na wapangaji kidogo unawafanyia mazingzongu, unawafanyia maskolodinyo wenyewe, na mtajua hamjui mwaka huu. Ehe. Kwa raha zangu baba mwenye nyumba nimejaa tele kama pishi la mchele. Eh bwana, na yenyewe tu naning'inia kama nyeti za mbuzi. Mtajuta. Yaani hapa unahama bwana, na unalipa kodi ya miezi 6, unakaa siku 2 bwana, au mwezi mmoja unahama. Bado hujasema, bado hujasema mpaka useme, na utasema tu. Kwa raha zangu, yaani mnaona wenyewe, wala hutafukuzwi na mtu. Shida zako tu mwenyewe unajitakia uame. Mimi nakula kodi tu. Mtu analipa kodi ya miezi 6 mwaka mzima, lakini akifika hapa siku 2, nusu siku, mwezi mmoja, yule kala kona. Sijamkataza, aku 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 shobo zake tu za kuhama. Si ananengeneka. Mimi nakula kodi tu.
Leo baba mwenye nyumba napita chumba hadi chumba, napita door to door, nakagua vilivyopo ndani. Watajua hawajui wapangaji wangu. Huyuyuya, waichukucha, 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 huyuyuya, waichukucha, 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 huyuyuya.
Kaka, samahani. Wewe ndo mpangaji mpya wa mwenye nyumba yangu mzee Mwakatobe?
Oh. Ya, nimehamia juzi pale.
Utapaweza kweli?
Nitapaweza? Unamaanisha nini?
Kazi yangu inaanza ya chumba hadi chumba. Ngoja tuangalie wameacha nini. Huyu bwege kaacha chai na viandazi vyenyewe vitatu. Ah! Ah! Kulanina ana TV na feni juu, anatumalizia umeme kwenye nyumba yangu.
Anyway, tuachane na hayo. Mimi ni mpangaji pale pia. Karibu.
Nitamhamisha bwege huyu, Mchumba tu nampandishia kodi, akishindwa anahama. Hizi dharau hizi, unamiliki vitu vya gharama, ba mwenye nyumba ana shobo tu. We ni
Kumbe unaogopa eh? Unaogopa, unajiona mjanja. We mchumba tu, una lolote, unaogopa, kijasho cha meno kinakutoka. Usiogope vitu vidogo tu hivi eh? Hao wamekuja kunitesti, wameletea ujumbe, message send, message delivered. Sasa nakwambiaje, watajua hawajui. Ujumbe nimeupata bwana, na nitaufanyia kazi, watajuta. Ala, ovyo unatetemeka hapo, maini, filigisi, figo, bandama, mapupu yote yamejaa jasho. Utajua hujui, mchumba tu wewe. Ngoja nikafanyie kazi.
Oya, umemwona yule mzee? Yule mzee mshirikina mpaka uchawi unampalia.
Kwani unamfahamu yule?
Yule ana nyumba yake hapo kati hapo mwanangu. Watu wanatoa kodi mwaka mmoja. Wanakaa siku hizi mbili wanahama.
Kwa yule mchawi hatari, angetupiga hata juju, tungevimba hata matumbo, tungepata hata safura. Mimi nakwambia namjua.
Unamjua yule mzee? Yule mzee unaona mandazi akiwaangalia kwa macho anageuka wadudu. Mzee mshirikina yule wewe. He. Tuendelee kula mwanangu. Kashapita.
Huo karudi.
Wachukuta, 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 uyuyuya, wachuku, wachuku, wachuku. Mbona katoa macho kata za bajaji, mi macho kodo. Labda ndo anavolalaga, akilala anatoa macho, anakodoa kodo, macho kodo, anakodoa kodo. Leo nataka ukanioshe vyombo ndani kwangu na ukapige deki. Naondoka na wewe. Kama ananiona. Anioni huyu kalala. Chefu. Utafikia anafanya kazi jeshini. Wanajeshi ndo wanalalaga macho. Hapo usikute anakoroma kimoyomoyo. Na nimepaka dawa za kuto kuonekana. Ngoja nimuonyeshe. Anakodoa kodo, macho kodo, anakodoa kodo, macho kodo. Anioni bwege. Leo una kazi ya kuosha vyombo na unaenda kunipigia deki, unanengeneka, unakata miuno. Waichukuta, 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 uyuyuya, waichukuta. Wewe umenipiga kibao cha mwana ukome. Hujui uchungu wa kuzaa wewe, hujaenda leba. Kwani unanipiga hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio? Jamani,
Nisikilize kwa makini wewe mpumbavu. Stori zako nimesikia.
Nasikia una tabia ya kuwafanyia vituko wapangaji wako mpaka wengine wanakimbia kodi. Sasa mimi nakuahidi kodi yangu utanirudishia au utahama wewe.
Chefu ovyo, chogokaa mwiko, una lolote mchumba wewe, umenibahatisha tu. Ngoja nikajipange upya, alafu utajua ujui. Chogokaa mwiko.